Wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ataingia kwenye ukumbi wetu. Kwa hiyo tutaomba wakati anaingia Mheshimiwa Rais tusimame na tumpigie makofi, kwani ndo utakuwa mwanzo wa shughuli yetu. Asanteni sana. Naomba pia na makofi kwa sababu itapendeza kidogo. Tumpige makofi Mheshimiwa Rais.
Dakika tatu. Dakika tatu. 3 minutes. Hey, mister, njoo na wenzako. 3 minutes.
Kama kuna mtu mdogo aniamkie jamani. Mheshimiwa Rais, shikamoo. Habari za siku?
Tutatumia Kiswahili lakini kama kuna ulazima tutatumia pia Kiingereza. Kila kitu kimelala hapa kichwani. We have a different ambassador here. British ambassador and others. Eh? Jamani, Kiingereza ni wito, kilikuja na meli kikaondoka na ndege. Na tunajua pia tulipata uhuru mwaka 61 kwa Kiswahili. Yeah. Kwa hiyo tutatumia Kiswahili. Leo watu wengi sana wamependeza. Jamani, hapa tuna majaji wetu na Mr. Zembwela, bwana wapungie basi. Anaitwa Hilary Mtuta, jina lake la kwenye passport. Yeah. Mheshimiwa, usione sasa hivi wachekeshaji wana vitambi, hizi ni fursa wewe ulizozifungua. Ndio maana unaona sisi tumefunguka kweli. Na huyu anayekaa unaweza ukasema labda sijui waziri wa fedha, ni Peter Msechu tu anaimba. Sasa hivi kila kitu mheshimiwa, tunashukuru sana. Huyu mrembo anaitwa Kajala, jamani, kama mnamuonaga kwenye movie na hii ndio sehemu ya kuona watu mbalimbali, kwa sababu unaambiwa ukipata nafasi ya kucheza na mbwa wa kizungu mshikeshike manyoya. Huyu ni Kajala. Na pia hapa tunaye mtu ambaye ameshasafiri nchi nyingi kwa sababu ya kipaji tu cha kusheki. Wakati wewe unatingisha kinywaji chako shake before use, yeye anasheki mwili na anafundisha watu, mwisho wa siku kipaji ni ajira. Jipigeni makofi kwa akili zenu jamani. Asante sana. Baada ya kusema hayo, pia tungependa tumshukuru Mungu kwa sababu kufika siku ya leo watu wengi walitamani. Pia tunashukuru sana Mheshimiwa Rais kwa niaba ya watu wote humu ndani. Mimi binafsi nakushukuru wewe kwa kuacha mambo yako kuja, japo ulinipigia mchana ukasema unaweza usije. Nashukuru sana umekuja kwa sababu una mambo mengi sana ya kufanya, lakini ukasema uje tu kumsapoti kijana wako Paul Makonda. Ni mkuu wa wilaya ambaye ameonyesha kitu cha ajabu akija kutokea toka Tanzania yetu imepata uhuru, kwa sababu ni sasa akajenga banda kuku waingie saa 12. Unajua wasanii tulikuwa watu wanazunguka tu, hakuna sehemu ya kukimbilia, lakini yeye ametengeneza mfereji mzuri tunaita tunnel, akatengeneza tunnel, watu wameingia. Mwisho wa siku sasa kipaji kimekuwa ajira.
Yeah, sing like. I guess it's true, I'm not good at a one night stand. But I'm still in love 'cause I'm just a man. Yeah. Sister never seems to leave me, holds my hand. Say, I want you stay with me. 'Cause you're all I need. This love is clear to see. But darling, stay with me.
Why am I so emotional?
Emotional.
Self-control.
Hii ndio hali halisi katika kutafuta maisha. Ni sasa unaenda Kariakoo umekopa shilingi 500, unarudi 500 umeshaisha na hujapata hela nyingine. Unajipanga kwa next season. Ukitaka kujua kuchekesha kazi, unaona hapa kabaki mmoja. Yeah. Meza kuu ya majaji, karibuni sana. Peter Msechu, Chief Judge, karibu.
Okay. Mimi nafahamu homa mlionayo, lakini hakuna jinsi. Bwana mkubwa lazima aone mshindi. Sawa? Waimbaji wote sogea mbele. Nashukuru. Basi bwana mkubwa ameruhusu, sijui niwape chance nione tena kuimba. Hapana, hakuna nafasi ya kuimba. Nafikiri hapa inabidi tujue tu tunafanyaje. Naomba nimpe nafasi Bwana Zembwela atutolee mshindi katika watu wa comedy.
Imeonekana mimi nina roho mbaya sana. Hao bwana kila saa ananikabidhi mimi hili swala. Comedian, naomba msogee mbele.
Okay. Ni kweli. Okay. Washiriki wa kwenye upande wa kuimba mna dakika moja ya kwenda backstage na kuchagua nyimbo moja uliyofanya vizuri katika show iliyopita, uje uperform tuone unafaa kuwa mshindi. Vile vile kwa watu wa comedy, kachague comedy ndani ya dakika moja na iwe fupi dakika moja uliofanya nyuma, uje tuonyeshe. Na watu wa kudance mtapewa nyimbo moja, mtaperform wote ya dakika moja, tumuone mshindi ni nani. Kwa hiyo mna dakika moja, na tungependa tuanze watu wa comedy, watu wa kudance na baadaye watu wa kuimba.
Wakati Mheshimiwa, asante kwa kutatua utata. Wakati watu walivyojua mashindano ndio yanakaribia kuisha, wale ambao wamepata lift waliong'ang'ania wale wenye magari. Tena sio Yombo Buza, Yombo Kipera. Na sasa hivi kuna wakabaji, mkabaji wa sasa hivi anakuja na mawili, akuibia au akuue. Sisi mtaani kwetu pale ukiingia Magomeni Mwembe Chai unapita kwa Maremshi haya mbele, unaingia kuna mtaa Itungi, unaingia Kibesa, unapita Chidi, unaingia Gombero kabla ya kufika mtaa wa Makanya ambao sisi maskani yetu pale panaitwa Majungu Place. Mheshimiwa. Majungu Place hapo watu wanaweza kukaa saa 12 asubuhi mpaka saa 4 usiku hamna anyenyanyuka, kwa sababu ukinyanyuka umesemwa. Kwa wote mko hapo hapo. Chakula unaambia nileteeni maskani. Na hii inanikumbusha kuna sehemu inaitwa Chamazi, kuna Wazalamu walimsemaga mtu hadi kafa. Mtu anakusema na anakuwa.
They frontin'. No competition, they bluffing. They don't want nothing. Be quiet. They don't want nothing. They don't want nothing.
Ye Kalubandika. Si bora ungeniambia mapema. Tunacheza wote watu wazima.
Yaani ukiwa umevaa suti unaweza ukajifananisha na Mheshimiwa Rais kweli, kwa sababu unapokuwa umevaa suti hata utapoamua kuongea na simu watu wanaamini. Na nikikuangalia hapa mezani sikuoni. Sasa ni miss call baadaye kwa sababu bado naendelea na show. Message. Idi Azani ne. Mbunge wa Kinondoni unatuma tafadhali nipigie. Asanteni.
Keep hearing them talking, they frontin'. No competition, they bluffing. They don't want these haters mad at me. You're about to witness the realest that ever did it. With every sentence I mention, never forget it. They're better than me, no better MC, no better than me. To take over the globe indefinitely. Unique, I beat the beat, I read the game. So take a seat, respect the name.
I can't fight the feelings I get from the vibe. Rap me and more, it's alive, it's alive. Astronomical, I'ma go dancing with the stars. Gotta make it count, every scratch, every scar. My nucleus solid, hard to the core. I don't retreat, leave you nuggets in a war. Wild like a war from the time I was born. I know no kings, raise supreme, I'm born.
Talking, they frontin'. No competition, they bluffing. They don't want nothing.
Asante sana. Raha sio raha. Unajua kuna mavazi mengine unangoja mheshimiwa atoke. Mr. Price, wamenivisha sawa, ukitaka kujisaidia. Asante sana Mr. Price. Nilikuwa nataka nilivae muda. Sema akasema mheshimiwa atanifikiriaje? Na unaweza ukasimama kwa watu wanacheka, kumbe nguo ilishachanika. Iko salama. Naomba washiriki wote mliokuwepo kwenye mashindano haya mje, kwa hao walioshinda tu. Nguo zingine kama baibui si baibui. Sasa ningeomba pia kuchukua nafasi hii kumwita Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya uje utangaze washindi au mshindi, maanake lazima apatikane mshindi mmoja. Atapata nini kabla ya majaji kumteua? Jamani, sawa sio sawa? Safi sana. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, karibu sana, kwa heshima na taadhima uje useme maneno hata mawili matatu, pia tangaze zawadi ya mshindi. Karibu sana. Itifaki imesema, itifaki imezingatiwa. Karibu sana. Mwakifamba, pole, umebaki mpweke. Rais mwenzako kaondoka na ving'ola, wewe. Karibu sana mheshimiwa.
Wazee wangu, habarini za jioni au usiku wa manane. Mimi nashukuru kwa mambo makubwa matatu. Moja, kwa kukubali kuitikia wito na kushiriki nasi. Jambo halikuwa rahisi na halikuweza kuaminika na kueleweka kirahisi kwa watu wote, lakini kitendo cha kuja kwenu ni sehemu ya kuhalalisha mwendelezo wa tukio na matukio ya namna hii kufanyika ndani ya serikali yetu. Jambo la pili, niwashukuru vijana wa wilaya yote ya Kinondoni waliokubali na kuridhia na kuamini ya kwamba wanaweza kutumia fursa hii kubadilisha maisha yao. Wakati mnaingia pale nje, tuliweka watu wa ngoma kama za asili fulani. Lengo ni kuonyesha ya kwamba ngoma zile zilikuwa zinatengeneza ladha ya umoja, mshikamano na burudani ya watu husika katika maeneo husika. Lakini tuna lengo la kuzitoa zile ngoma kuzipeleka kuwa ngoma za uchumi. Ukiongelea habari ya poverty cycle, si rahisi sana kuivunja. Lazima uhakikishe ya kwamba umetengeneza mazingira rafiki ya kumfanya kila mtu kuweza kufanya kile ambacho Mungu amemjalia kukifanya kwa wakati husika. Wilaya yetu ndo tumeanza na tuliweka wazi tangu mwanzo kama wilaya au kama serikali, na ndio maana umekuja hapa bila kuwa na kiingilio. Sisi hatufanyi biashara. Serikali ina wajibu wa kutengeneza mazingira mazuri ili kila mmoja aweze kufanya kile ambacho anakifanya bila kuvunja katiba katika kujenga uchumi wake. Kwa hao mabwana na wengine wote tuliwatengenezea jukwaa, na hili ndio jukwaa lenyewe. Jipigeni makofi kwanza kwa hilo. Cha kwanza tuliamini tukisema kuna fedha, hata mimi ningeweza kutengeneza sauti ya kuimba ili nipate ile fedha, na mwisho wa siku nisingeweza kukipata kile kipaji ambacho nilikuwa nakitafuta. Lakini tukasema lazima tutengeneze jukwaa la kuwafanya vijana hao waweze kufanya. Na kwa mara ya kwanza leo tumepata mabalozi 15 wa nchi 15 waliokubali kuja kuangalia vipaji vya wilaya ya Kinondoni. Haijawahi kutokea kwenye historia ya taifa letu. Na hapa balozi mmoja wa Uingereza alikuwa ananiambia next year nafikiri na mimi nitaweka mkono wangu. Sasa mkono wa nchi fulani maana yake ni kufungua milango kwa taifa letu kwenda kwenye taifa jingine.
Mimi nafikiri kabla sijafanya chochote nimpe nafasi Kajala, ana neno la kuzungumza.
Kweli hapo sijamsikia toka kaingia.
Can you speak just a little bit?
Baada ya wazungu kuondoka ndo uwanja wangu. Karibu.
Mambo zenu.
Mi napenda kusema nimefurahi kuwa na nyinyi kuanzia mwanzo. Mlikuwa wengi, tunajua jinsi tulivyohangaika mpaka tulivyofika hapa, wote mnajua. Hii kitu imeanzishwa na mkuu wa wilaya, kwa hiyo ni kitu ambacho kimetoka kama kwenye serikali, si ndio? Kwa hiyo serikali haiwezi kuwapa nyinyi hela kama unajua, kwa sababu haiwezi kusema mimi nakupa milioni 1, nakupa milioni 2. Itawasaidia tu kukuza vipaji vyenu ili muweze kuendelea. Lakini sisi kama majaji tumekaa tukasema mshindi ambaye atatoka kwenye kuimba tutampa milioni 5. Na mshindi atakayetoka
Samahani, hebu rudia hapo.
Yes, kuna washindi watatu.
Ndio. Wa kwanza, wa pili na watatu.
Kuimba, no, kuimba mmoja, kudansi mmoja na comedy mmoja.
Ndio. Ndio. Sawa.
Yeah. Kwa hiyo kila mshindi atapata milioni 5.
Kwa jumla ni milioni 15. Jamani, makofi.
Yes.
Safi sana. Hao ni majaji wanne wametoa milioni 15. Peter Msechu.
Zembwela.
Yeah. Nafikiri umefika wakati wa mimi kuamua, sio? Kama ambavyo nilivyopewa comedian, sogeni mbele, pesa ishatangazwa. Sasa mbona wote hamna afya? Yaani watu wangekuwa wanatakiwa kuchinjwa, nyinyi bado kabisa. Hamjanona. Sasa ulizungumza neno kikoa, watu wakawa kukoa, watu wakawa wameguna kidogo, hawajaelewa. Ulisema ukimkoa mtoto kwa smartphone. Kiswahili cha watu wengi kukoa ni nini? Kupiga au kugonga, si ndio? Safi kabisa. Mimi naomba niwe mwazi kwenu wote wawili, Balotelli na mwenzio Mukamara. Ni hivi kwa
Hey. Bila sisi tulikuombea kwa Mungu. Mungu kasikiliza maombi. Kuna dogo zako ile wana ada.
Mpoki, labda Balotelli ana nini la kusema?
Naam. Karibu Balotelli.
Ameamua alie tu.
Kwanza naomba nimshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema. Kiukweli nalia nilipotokea, najua mwenyewe, naamini wengi mnanijua. Kwanza naomba nimsapoti blaza mkubwa anayejiita kubwa la manguruwe Mpoki. Aliweza kunisapoti nikiwa katika harakati zangu mtaani. Mimi nimetokea mtaani stand up comedian, lakini wa mtaa street comedian.
Safi. Ndio maisha. Msami. Karibu.
Sogeni mbele watu.
Na mshindi wa tatu. Mshindi wa tatu. Mshindi wa tatu katika mashindano ya KTS 2015 ni Derrick.